Hata kuogopeka huwezi kuogopeka. Chukua mfano mmoja leo, mwanamke umtupe tu pahala alipokaa nyani, hamuogope mwanamke. Nyani akimwona mwanamke hata awe mtu mzima hamuogopi, anaweza akamvaa akamnyang'anya chochote alichonacho mkononi.
Naam.
Lakini mwanamke yule akiwa na mtoto wake wa kiume miaka 4 5, nyani ataogopa, hawezi kumfuata.
Hamfuati.
Lakini hao masingle mother hawa matamanio yao wanayadhibiti vipi? Kwa hiyo utakuta kwamba wana marijali wao ambao wanashare nao maasi. Sasa tukirudi katika Qur'ani, zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Dhambi ya kwanza kwa ukubwa ni dhambi ya shirki, ushirikina. Dhambi ya pili ni mauaji, kutoa roho ya mtu, na dhambi ya tatu ni uzinifu. Sasa single mother wengi wao wana maboyfriend, wana marafiki wa kiume. Anasema mimi nishazaa inatosha, nina buzi langu ambaye ananitimizia ya kwangu. Mama, buzi anakupeleka motoni bila kujijua, kwa sababu wewe na yeye mnajikuta mnavunja rekodi, mnaingia katika watendaji wa madhambi, tena dhambi ya tatu kwa ukubwa. Ni kheri sasa ukawa huna ndoa, ndoa imeisha, ukawa unajistiri, unajihifadhi, unalinda utupu wako, haufanyi zinaa. Tunasema riziki imeisha, Allah hajakuletea nyingine, lakini unajistiri. Siku moja niliulizwa sababu ya mmomonyoko mkubwa wa maadili Tanzania. Kwa mtazamo wako nini sababu? Nikasema kuna sababu nyingi. Miongoni mwa sababu zinazopelekea kuwapo kwa mmomonyoko mkubwa wa maadili katika nchi yetu ni wasanii. Hawa wasanii wetu wanaitwa mastaa ni tatizo kubwa sana linalopelekea mmomonyoko mkubwa wa maadili.
Mmomonyoko. Naam.
Wawe waimbaji au wawe wale wanaoigiza. Tuangalie leo kupitia mitandao ya kijamii, unaona star fulani kazaa na yule mwanamke. Jamii yetu inajifunza nini? Watoto wetu wanajifunza nini? Kuna ambao kazi yao wao ni kuzalisha kila mwanamke, kuoa hawataki. Haya, geuza shilingi upande wa pili kwa kina mama. Tushasikia mara kadhaa wasanii wakisema ya kuwa hajajaliwa kupata mtoto. Sasa unajiuliza, una mume? Kumbe wao wanaona kwa namna yoyote tu, vyovyote iwavyo, anahitaji apate mtoto. Nataka niwaambie, mtu yoyote anayetafuta ili mradi mtoto hali ya kuwa hayumo ndani ya ndoa, huyo anajiwekea alama ya kudumu inayothibitisha kwamba yeye ni mzinzi. Kwa hiyo walijue hilo, msifurahie kwamba mimi nimepata mtoto. Yaani ile umejijengea alama ya kudumu kwamba wewe ni mzinifu, ishara ya kuonyesha wewe ni mzinifu, na ndio maana umezaa, umezalishwa hali ya kuwa hauna mume au hauna mke. Na pengine mtoto yule akija kukua akajitambua, akajua mama alikuwa hana mume, baba yangu ni baba wa nje ya ndoa, mtoto yule akakuwekea kitu moyoni kwamba mama yangu kumbe alikuwa hakutulia. Salamu hizi ifike kwa hawa wanaoona ya kuwa shida yangu ni mtoto tu na ndoa sio shida yangu.